Kuwa mchungaji tu hujamaliza. Kuwa mwinjilisti tu hujamaliza. Kuwa mwalimu tu hujamaliza. Lazima ujue kwenye haya mambo yote ambayo Mungu amenipa, Mungu anataka nini? Haleluya. Swala sio kwenda kuchunga watu. Swala sio tu kwenda kuwaongoza watu. Swala ni kwamba, kwani wewe hujawahi kuona mahali ambapo hawana mchungaji lakini wanajiongoza wenyewe, wameteua mmoja wao ndio kiongozi alafu wanaenda? Hujawahi kuona? Na wanaenda vizuri tu bila shida yote. Kwa hiyo swala sio tu kwa sababu natakiwa niende nikaongoze watu walipo watu. Unapotoka hapa chuoni lazima utoke na mindset kwamba ninachokwenda kukifanya kwenye mahali popote nitakapopelekwa, sio tu kukutana na watu nitakaowaongoza, sio tu kukutana na baraza la wazee nitawaambia ninachotaka kifanyike. La kwanza ni kwa sababu natakiwa nikamdhihirishe Mungu mahali ninapokwenda. Na ukifeli kwenye hilo eneo, umefeli kila hatua. Umefeli kwenye kila jambo, umefeli kwenye maisha yako, umefeli kiroho, lakini pia vile vile umefeli kimwili. Kwa hii ndilo jambo la kwanza. Hili ndilo jambo la kwanza ambalo lazima likae kwenye akili ya kila mtu kwamba nimeitwa ili nimfunue Mungu. Mahali popote ninapokuwepo Mungu ajulikane. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa twende taratibu, twende taratibu. Na ninaposema kumfunua au kumdhihirisha Mungu, simaanishi tu kwamba nitahubiri sana nikifika pale. Kwa sababu sio kila kuhubiri kunamdhihirisha Mungu. Sio kila kufundisha kunamdhihirisha Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini nitakupa namna ambayo Mungu anataka tumdhihirishe kwa namna moja au namna nyingine. Sasa hili ni la kwako wala sio la mtu mwingine. Hili ni la kwako. Pamoja na kwamba uko chuoni unasoma mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, lakini lazima ufahamu kwamba una wajibu mkubwa zaidi ya chuo unachosoma. Na nikawaambia watu nikasema, unisikilize, shule ni ziada. Wito ni mkubwa zaidi kuliko shule. Ukienda kwenye ulimwengu wa roho, Mungu hamtambui mtu kwa sababu amesoma alicho nacho. Ndio maana nimekuambia ninaweza nikawa na degree ya uchungaji, lakini kama Mungu hajaniita kuwa mchungaji, hiyo degree ni basi tu ni kila kitu tu nimekifanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini kitu cha kwanza kikubwa kuliko vyote ni wito. Ndio maana mimi nakuheshimu sana wewe kama mchungaji, kama baba yangu, kama mama yangu, kwa sababu hata kama bado hujabarikiwa, kwa sababu ndani yako uko wito. Na hiki ndio kitu kikubwa cha heshima kuliko vitu vyote kati ya elimu zilizoko. Na unajua kama tungefahamu vizuri haya mambo, wala tusingekuwa tunahangaika, sijui mimi naitwa dokta fulani, mimi naitwa profesa fulani mchungaji. Yale maneno profesa na mchungaji, hiyo profesa ni takataka tu. Wito wako ni kitu kikubwa kuliko profesa, kuliko udokta, kuliko kitu kingine chochote. Kwa sababu ili Mungu akupe wito ni lazima igharimu uhai wa mtu. Na ndio maana Yesu alikufa msalabani ili ifike mahali aseme sasa huyu ni mchungaji. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maana hakuna uchungaji kama hakuna kifo cha Yesu pale msalabani. Hakuna ualimu kama hakuna kifo cha Yesu pale msalabani. Hivi vingine ni bidii zetu wenyewe. Digrii unayoipata ni digrii, ni bidii yako. Cheti unachokipata hapa ni bidii yako, lakini wito sio bidii yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa lazima uanze kuangalia. Lazima uanze kuangalia elimu unayosoma inasemaje, lakini pia cha msingi angalia wito wako unasemaje. Ni kweli kwenye elimu kuna utaratibu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mimi nimekwambia nimesoma, kwa ninaelewa. Nimesoma tangia introduction na vitu vingine mpaka nimepata cheti. Kwa ninaelewa. Kuna utaratibu ambao upo na ni mzuri kwamba tunaenda kwa utaratibu 1 2 3. Ili uwe mchungaji, fuata utaratibu 1 2 3. Huu ndio utaratibu wa Kimoraviani. Lakini lazima ujiongeze wewe mwenyewe. Shika utaratibu wote wa Kimoraviani. Lakini unataka maisha yako yawe mazuri duniani, utaratibu wa Kimoravian hauwezi kukupa maisha mazuri. Nakwambia ukweli. Utaratibu wa Kimoravian hauwezi kukupa maisha mazuri. Isipokuwa unajua nini kinachobeba wito wako. Wito wako unasema nini? Ukichukua utaratibu ukaongeza na wito wako unasema nini, wewe ukamatiki. Changamoto moja ya wachungaji wetu wengi tulio nao wa Kimoravian, wameshika sana mahali pengi nilivyoenda na kufanya research kidogo, wengi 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 wanaenda sana na utaratibu, lakini sio wito unasemaje. Sasa wanatoa wito ni Mungu, si unaelewa? Wito hatuusomi kwenye makaratasi.
Na ndio maana wote tunaweza tukawa wachungaji wa Moravian, lakini tumeitwa kwa namna tofauti kabisa. Ndio maana ukienda tu na utaratibu peke yake, kuna mahali utafeli. Sijui unaelewa kitu ninasema? Sijasema usifuate utaratibu wala usinikoti vibaya. Nimekuambia kinachokufanya uwe mchungaji wa Kimoravian, unisikilize. Kinachokufanya uwe mchungaji wa Kimoravian na siku ile ubarikiwe ni kwa sababu umefuata utaratibu wa nini? Wa Kimoravian. Lakini kusimama kwenye wito wako na kwa habari ya maisha yako wewe mwenyewe, kwa sababu kumbuka, ndani yako una uchungaji wa Kimoravian, lakini una maisha yako pia. Ndio maana wewe kama ni mwanaume uko hapa unasoma chuo, ukiwa hapa au ukiwa kanisani, wewe ni mchungaji wa wote. Lakini ukihamia, ukirudi nyumbani kwako, kama umeoa kwa mke wako, wewe sio mchungaji. Ukifika nyumbani kwa mke wako, wewe ni mke. Uchungaji unauacha wapi? Kanisani. Ndio maana nakwambia kuna uchungaji, lakini pia kuna maisha ambayo Mungu anakutaka uyaishi. Kuna hesabu utakayotakiwa kutoa. Lengo langu kubwa tuondokane kabisa na wale wachungaji ambao wanafungua kanisa mlango Jumapili, anakuja kufungua tena Jumaa. Hana chochote kingine cha kufanya zaidi ya kufungua mlango. Ukifungwa amesahau. Yaani ikifika Jumapili nakumbuka, aya, joo langu Jumamosi andaeni. Yaani kesho ibada, kesho ibada, kesho ibada. Ukiwa mchungaji wa namna hiyo, maisha yako magumu sana. Maisha yako magumu sana. Ndio maana mimi nataka nikwambie hivi, mtu wa Mungu, umechagua, yani si tunaitwa alafu tunachagua kwenda, si ndio? Yaani huwa tunaitwa alafu wewe ndio unachagua kwamba sasa ninaenda au siendi. Kwa hiyo mimi ninasema hivi, umechagua maisha magumu. Umechagua maisha, lakini ni maisha yanayolipa. Mimi ninakwambia ule kweli, ni maisha yanayolipa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nimesema kama kile kilichoko kwenye wito wako kumdhihirisha Mungu ndicho kinachoamua maisha yako yanatakiwa yaweje, au matokeo ya unayokifanya yanatakiwa yaweje. Kwa hiyo hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho utakipa kipaumbele. Hicho ndio kitakuwa kipaumbele chako cha kwanza. Natakiwa nimdhihirishe Mungu. Namdhihirishaje? Mimi binafsi namdhihirishaje? Na ndio maana nitakuwa naongea na wewe binafsi, sitaongea na kundi la wachungaji, nitaongea na wewe binafsi. Ninamdhihirishaje? Nafanya nini ili kumdhihirisha Mungu? Na kwa sababu ninapofika hicho kiwango cha kufika mahali pa kumdhihirisha Mungu, hapo ndipo patakapoamua maisha yangu yatakuwaje. Ninasema hili jambo nilipokuwa naanza huduma yangu ya kufundisha, unajua nilipita kwenye mazingira fulani magumu sana. Pamoja na kwamba nilikuwa nikisimama madhabahuni ninaona upako upo, lakini nilipita kwenye mazingira magumu sana kuliko kawaida. Unajua Mungu akamtumia mtumishi mmoja wa Mungu. Nikamwambia, ndugu sikiliza, nateseka sana, natumika, lakini maisha yangu ni magumu kuliko kawaida. Akaniuliza swali, unajua umeitwa kufanya nini? Nikasema ndio. Akasema umeitwa kufanya nini? Nikamwambia nimeitwa kufundisha. Akasema hivi, katika ulimwengu wa roho kujua wito wako tayari umekwisha fanikiwa kiroho na kimwili 80%. 80% umeshafanikiwa. Hizi 20% ni wewe kujiorganize sasa ili ufiti kwenye hicho ulichoitwa. Kwa sababu kuitwa tu na kutembea kwa sababu nimeitwa haileti tofauti yoyote. Ni wewe kujiorganize ili ufiti. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kuiongeza thamani yako. Wewe ni mchungaji kweli, tayari thamani yako ni kubwa. Haleluya. Ndio maana nimesema, yani mimi tayari wewe tu kuitwa mchungaji hivi, hata tukionana hapa nje, yani mimi siwezi kukusalimia. Oya vipi? Siwezi kukusalimia hivyo. Siwezi. Yani mimi na mke wangu jinsi tulivyo. Yani haijalishi huko shule au nini, nimekwambia shule ni nyongeza. Kitu kikubwa tunachokiheshimu ni wito ulioko ndani. Hicho ndo kitu kikubwa. Tayari wewe ni mchungaji. Tunachofanya hapa sasa ni kuorganize tu. Tunaenda sawa sawa? Ili sasa uwe vizuri, ili sije ukaenda huko ikawa tena shida tena. Ndio maana tunatakiwa kwenda shule kwa ajili ya kuorganize kwamba mambo yaweze kukaa vizuri. Sasa kulijua hilo, hilo ni la kwanza. Tayari thamani yako ni kubwa. Sasa kulifanyia kazi ili uwe na matokeo makubwa na wewe uwe na maisha mazuri. Ili uwe na maisha mazuri inategemea wewe mwenyewe unaongezaje thamani ya uchungaji wako. Sasa hili hutalipata shule, Hili hutalipata sijui wapi, kuna namna yake ya kulipata. Tunaenda sawa sawa? Ni sawa sawa na ile ambayo mtu anasema, unajua mimi ni mchungaji, sasa nataka niongeze thamani yangu, labda nina diploma au nina certificate, nataka niongeze sasa kidogo. Anafikiri kwamba akiongeza diploma ndo ameongeza nini? Thamani yake. Anafikiri akiongeza ikawa degree ndo ameongeza thamani yake. Sikiliza, machoni pa watu sawa, utaitwa mshika degree, utaitwa doctor, lakini machoni pa Mungu hakuna kitu chochote cha maana. Na kwa sababu kinachoamua aina ya maisha tunayotakiwa kuishi ni mbingu, ndizo zinazoamua. Sasa mbingu zina kanuni yake. Ili ziweze kutembea sawasawa na huyu mchungaji, ziweze kutembea sawasawa na huyu mwalimu, ni lazima huyu mwalimu ajue kanuni anazotakiwa kuziendea ili thamani yake iwe kubwa katika alichoitwa, ili provision au vitu visiwe tatizo kwake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikasema hivi, yani ni kitu cha ajabu na cha kusikitisha sana kuona mchungaji wangu wa Kimoravian ana waumini 800, hana hata pikipiki ya kutembelea. Hakuna kitu kibaya kama hicho, wala sio cha kiroho. Lakini sisi wa Moravian tumekikubali, yani tumeona ndio staili, sawa eh? Yaani tumeona yani ukienda kwenye maisha ya utumishi ni magumu. Na mimi ninaamini, sijui, lakini ninaamini labda kuna wakati huwa mnaambiwaga, yani wewe vumilia utakakopelekwa, vumilia. Yani maisha yale utakayo, mimi nakwambia kuna vitu vingine tunavumilia sio vya kwetu. Sio vya kwetu kabisa. Una waumini 800. Alafu ukianza kutambulisha pale, sasa sisi tunaendaga watu wa Mungu. Alafu unaenda kutambulisha pale, huyo hapa ni mkubwa. Tumeenda mahali fulani juzi tu na mke wangu. Anatambulisha. Huyu hapa ni mkubwa wa majeshi, mkubwa wa jeshi, huyu hapa yeye yuko sijui yuko Ikulu pale, yuko hivi, alafu huyu hapa yuko hivi. Wote anao pale, lakini hana hata baiskeli. Tumefika pale analia tu, yani maisha yetu si mnatujua, nyinyi ni watoto wetu, si mnatujua maisha yetu. Nasema ndio baba, tunajua, hata sisi tulipokuja sisi ni Wamoravian, kwa tunaelewa, tunaujua vizuri Umoravian wetu. Kuna vitu tumevikubali wala sio mpango wa Mungu. Haleluya. Alafu nenda sasa, kuna mtu amefungua kwa kibanda kake pale, kaweka tu msalaba, hata jina bado hajapata, ameweka tu msalaba tu pale, ana watu 15 kule ndani tayari anaendesha gari anayo. Na sisi huku tunasemaje? Yaani wale wanatumia nguvu za giza ndio maana wanawatapeli watu. Umejuaje? Umefuatilia ukajua wanawatapeli watu? Hivi kweli mtu na akili yake anaweza? Hata wewe ungekuwa unasali hapo na akili yako kweli ungeweza ukatoa gari unampa mtu gari? Ungeweza? Anakutapeli, unatapeliwa tu na wewe una akili zako. Sio hivi. Kuna kitu anakijua ambacho sisi bado hatujakijua sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanisikia ninachokisema? Unanisikia ninachokisema? Kuna mahali niliwahi kwenda. Tumetoka pale tumehubiri injili, alafu kuna muumini akaja, akaniambia, mtumishi, nimeguswa kweli kweli na injili yako. Akaniambia, mtumishi, nina sadaka yangu. Unajua nilikuwa na hii sadaka hapa muda mrefu sana na nilikuwa sijui niipeleke wapi. Ulivyonigusa na hii injili, mtumishi, naomba niachilie hiyo sadaka. Nilipofungua kule ndani ni hela nyingi. Alafu nimeenda kwa mchungaji, analia hana 15,000. Lakini ana muumini ambaye amenipa hela nyingi mimi. Sijui unaelewa kitu ambacho najaribu kukuonyesha hapa, mtu wa Mungu. Sawa, ni rahisi kusema, unajua kila mtu ana neema yake. Sikiliza, ukishakuwa mchungaji wewe ni kitu kingine. Narudia tena, ukishakuwa mchungaji wewe ni kitu kingine. Neno la Mungu linavyozungumza kwa habari ya mchungaji, na ninayasema haya kwa sababu nimefuatilia neno na nitakuonyesha, kwa sababu kuna watu neno la Mungu lisipokaa sawa sawa ndani yao hawakubaliki kweli. Yaani kuna wakati mtu yuko kwenye mateso anaamini hivyo ndivyo Mungu anataka. Ukimuonyesha mbali na mateso anasema hapana, huyu sio Yesu. Kama hakuna mateso huyo sio Yesu. Kukiwa na mateso huyo ndio Yesu mwenyewe sasa huyo. Kwa nitakuonyesha maandiko, nikuonyeshe kwamba wachungaji wetu hamkustahili kuishi maisha mnayoishi. Haleluya. Haleluya. Juzi tumeenda mahali fulani tena, tulikuwa na mke wangu, ilikuwa ni ibada. Wameweka sahani ya mchungaji. Wameweka sahani ya nini? Ya mchungaji. Watu wa Mungu, tembeeni muone.
Tembeeni muone. Sisi tumeenda kanisa moja, wanamwekea mchungaji wanamwekea sahani ile ya kila mwezi ile. Inahesabiwa hela, zinasoma pale hela, ameingiza milioni 7. Na nikauliza swali, sasa hii ni kwa mwaka? Wanasema sisi huwa tunaweka tu hii kwa mwezi na mwezi ujao tutaweka nyingine tena. Nikasema wow. Hivi kuna mtu hapa angekataa kazi ya uchungaji kama ndio ingekuwa hivi kweli? Nikapiga mahesabu, mchungaji wangu mimi inawekwa sahani 46,000 kwa mwezi. Hili jambo sio sawa kabisa kabisa, mtu wa Mungu. Sio sawa kabisa. Unajua tulisimama kwenye ile madhabahu, nikawaambia wale watu, nikasema hatuwezi tukaenda tunakotakiwa kwenda kwa staili kama hii. Na kwa sababu sasa mchungaji hawezi akajisemea yeye mwenyewe, si ndio? Hawezi akasema chochote kile, na ndio kilichopo sasa. Hata wewe ukienda huwezi kwenda ukajisemea ukasema jamani siwezi nikatembea bila pikipiki. Kesho tu utasikia. Kesho tu utasikia. Sasa lazima uwe na vitu, kuna mambo uyajue ambayo hutakuwa na haja ya kusema na mtu. Lakini Mungu atajali na wewe maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sizungumzi habari ya kujipendekeza kwa watu. Sizungumzi habari ya watu kufanya vitu kwako. Nazungumza habari ya Mungu kufanya vitu kwako. Mpaka hawa watu waanze kufanya hivyo vitu kwako. Uweje kama mchungaji? Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Niliumia. Nilikuwa na mchungaji wangu. Wale baadaye watu tukaweka ile sahani. Nikasema sasa leo nataka tufanye kitu cha tofauti ambacho hatujawahi kukifanya. Hatuwezi kumfanyia mtumishi wa Mungu hivi. Unajua ilikusanywa hela siku hiyo. Ilikusanywa hela siku hiyo. Wakaniambia wale viongozi wakasema, katika historia ya kanisa hatujawahi kukusanya hela ya mchungaji namna hii. Hatujawahi. Wananiambia hela kama hii tuliwahi kukusanyaga, tulikuwa na harambee ya ujenzi, tulimuita sijui na waziri, tukamuita sijui na fulani, tulikusanyaga hela kama hii. Lakini eti tu ya mchungaji haijawahi kutokea. Kwa nini? Shida iko wapi? Tunafeli wapi? Ndio maana nimekuambia sisi kwetu unaweza ukaenda kwenye kanisa ukakuta wamejenga majengo makubwa, wana magari matatu matatu, ili mradi tu ni la Kimoravian. Uliza maisha ya mchungaji anaishije. Mimi ninakwambia tena. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumekubali. Nimesema pale mwanzo, sijui kama mtanielewa, na ninasema kwa sababu na mimi ni Moravian mwenzenu. Sijui naelewa kitu ninasema. Na nimekulia mikononi mwa wachungaji tena wa Kimoravian, na mpaka leo naendelea kukulia mikononi mwao. Kwa hiyo tunasema ninachokijua. Haleluya. Inaweza ikawepo miradi mikubwa namna hiyo, alafu angalia mchungaji alipo. Ni kwamba tumekubali kuwa na kanisa tajiri lakini na watumishi maskini. Haya, njoo. Nenda kwa KKT, si mpo wainjilisti hapa. Mimi nawaambia kwanza, mimi nakupongeza sana. Kama mwinjilisti upo umekuja hadi kusoma ni mwinjilisti, mimi nakupongeza. Yaani huo ni wito, sio kitu cha kawaida hicho. Mimi kanisani kwetu sijawahi kuona sahani ya mwinjilisti, sijawahi kuona mimi. Kwa mimi nawaonea huruma. Haleluya. Sijawahi kuona mimi sahani ya mwinjilisti. Sijawahi. Ya mchungaji sawa ipo. Na yenyewe ndio hiyo 2500 ikiwa ikizidi sana 120,000. Hapo ndo wanasema ise leo. Hey. Ana watoto, anasomesha, ana nini, ndo laki na inaumiza mtu wa Mungu. Mimi natamani kizazi hiki tufanye kitu kitakachobadilisha hilo. Na haiwezi kubadilika isipokuwa kuna watu wametokea, wameamua kufanya jambo tofauti litakalobadilisha hicho. Nenda kwa KKT. Wana fungu la mwinjilisti. Yaani ukishakuwa mwinjilisti KKT wewe ni mtu mkubwa sana. Yaani thamani, nawaambieni wachungaji wangu, baba zangu, mama zangu, thamani ya mwinjilisti wa Kiluteri ni mara 10 zaidi ya thamani ya mchungaji wa Kimoravian. Haleluya. Haleluya. Sasa kama mwinjilisti analipwa 500,000, niambie mchungaji gani wa Kimoravian anayelipwa 500,000? Nani?
Labda tu wazee wachache wamejiongeza ndio wameamua kufanya hivyo. Nilisikia kanisa moja la Kimoravian hivyo, nilikaa nao. Wakaniambia sisi mchungaji wetu tunampa kiasi hiki cha hela, laki ngapi sijui kwa mwezi tunampa, pamoja na ile anayopata, lakini sisi wenyewe tunampa 700,000, 800,000. Haleluya. Nikapenda, nikafurahi. Nikasema lakini kwa wachungaji wetu sisi hicho kitu. Ndio maana nenda kanisa lolote la Kimoravian, wewe kama umewahi kualikwa nenda popote, kitu cha kwanza watakachokuambia ni hiki: baba hatuna kitu, yani hela hamna, yani hatuna kitu. Hiki ndicho cha kwanza watakachokuambia. Juzi tu tumetoka kwenye semina ya Kimoravian kumaliza. Unapofika, yani kitu cha kwanza watakachokuambia, baba unatujua sisi wazazi wako hatuna. Na sisi tunasema haina shida. Na ndio maana wakati mwingine sisi wala haitusumbui sana, na kwa sababu sisi tunachokitafuta. Lakini haya maneno tunayoyasemaga haya yananikera mimi kuliko kawaida. Hatuna kitu, hatuna kitu. Tuzoeage hivyo hivyo, hatuna kitu, hatuna kitu. Jamani, hata kama tumeamua, nikamwambia mmoja nikasema, hata kama mmeamua kunipa 2000, semeni hii ndio sadaka yetu aliyotujalia Bwana. Lakini hizi hatuna kitu, hatuna kitu. Hamjui kwamba tunaumba? Na ndio maisha yetu kila siku, hatuna kitu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unaelewa ninachojaribu kuambia mtu wa Mungu? Haleluya. Sikiliza. Mtu yoyote anayefanya jambo lolote kwa lengo la kutaka kumdhihirisha Mungu, kwa lengo la kutaka kumdhihirisha Mungu lolote, matokeo yake ni tofauti na mtu ambaye anafanya jambo ili akipata matokeo akamtolee Mungu sadaka. Umenisikia nilichosema? Yaani kwa mfano, mfanyabiashara anayefanya biashara kwa lengo la kutaka kumdhihirisha Mungu katika biashara ni tofauti sana na mfanyabiashara mtiifu anayesema, Mungu ukinipa faida nitatoa 10% kwa uaminifu. Ni tofauti sana. Haleluya. Ni tofauti sana. Anayetaka kumdhihirisha Mungu kwenye anachofanya, anayetaka kuona Mungu anajulikana kwa anachofanya, matokeo yake ni makubwa kwa sababu Mungu anataka kujulikana. Mungu anataka kujulikana. Na ndio maana anatupa vitu tofauti tofauti, na Mungu hajulikani tu kwa mahubiri, kwa vitu tofauti tofauti. Na ndio maana tumepewa vitu tofauti tofauti vya kumfanya Mungu ajulikane. Mwingine amepewa biashara, mwingine amepewa kilimo, mwingine amepewa sijui ufundi, mwingine amepewa, kila mtu cha kwake. Na vyote Mungu ametupa ili kwa hicho yeye ajulikane. Anasema hivi, Wakorinto wa kwanza 10:31. Wakorinto wa kwanza 10:31. Aise. Sijui naongea vizuri, sijui naongea kwa ukali, sijui kwa kweli. Wakorinto wa kwanza 10:31. Wakorinto wa kwanza 10:31. Anasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, au mtendapo neno lolote. Ukiangalia kwenye tafsiri zingine anasema mfanyapo jambo lolote, sio neno. Anasema mfanyapo jambo lolote. Anasema fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Fanyeni yote kwa utukufu wa nini? Maana yake? Maana yake lolote tunalolifanya tuhakikishe kwamba kwa hilo Mungu atajulikana, atatukuzwa. Lolote, ndivyo Mungu anavyotaka kufanya. Lolote tunalolifanya, Mungu atukuzwe katika hilo. Mungu atukuzwe katika hilo. Nilishasema, niligundua hivi, Mungu hatukuzwi tu kwa sababu nimeitwa kuwa mwalimu. Yaani Mungu hajulikani tu kwa sababu nimeitwa mwalimu. Mungu hajulikani tu kwa sababu kuna mahali nimepata madhabahu nikafundisha. Nikaelewa hivi, mfumo wangu mzima wa maisha, mfumo wangu mzima wa maisha ninayoishi, kama Mungu ameniita kwenye eneo lolote, mfumo wangu mzima wa maisha ninayoishi lazima utumike kumfanya Mungu ajulikane, kumfanya Mungu asemwe, kumfanya Mungu ainuliwe, kumfanya Mungu watu wajue kwamba Mungu yupo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wafilipi 2:11. Wafilipi 2:11 anasema hivi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Mungu anataka hivyo. Kila ulimi ukiri, lakini hauwezi kukiri isipokuwa kuna mtu amesababisha. Anasema kila ulimi ukiri kwamba Kristo ni Bwana. Hakika huyu ni Mungu. Hakika huyu ni Mungu. Hakika huyu ni Mungu, kwa sababu provision au vitu mbalimbali haviwezi kuja kwenye maisha ya mtumishi. Unisikilize mtu wa Mungu. Haviwezi kuja kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu mpaka watu watakapofika mahali watasema hakika huyu ni Mungu. Narudia tena. Narudia tena. Vitu haviwezi kuja kwenye maisha ya mtumishi wa Mungu. Hasa sisi watumishi wa Mungu, haiwezi kuja kwenye maisha ya Mungu vitu, fedha, magari, manyumba na vitu vingine haviwezi kuja kwenye maisha ya mtu isipokuwa watu wanaomzunguka huyo mtu wamesema huyu ni Mungu. Wamesema huyu, wamesema tunamuona Mungu kupitia huyu, huyu ni Mungu. Na kwa sababu chochote unachotaka wewe, unisikilize Mkristo mwenzangu, chochote unachotaka wewe kama mtumishi wa Mungu, Mungu utaratibu aliyoweka hasa kwa sisi watumishi lazima kitoke kwa mtu mwingine. Unaweza usinielewe, sawa? Huwa tunasemaga Mungu ndo anatupa, lakini hata siku moja hujawahi kusikia kwamba Mungu amenishushia hela ziko mfukoni, ziko mkononi, si ndio? Kwa mtumishi wa Mungu, Mungu alivyokusudia, alikusudia hivi: vitu tuvipate kupitia watu wengine. Lakini tunavipataje? Vile ambavyo Mungu atakavyojifunua kupitia sisi kwao, atakavyojifunua kupitia wewe kwao, hapo ndipo na vitu vitakuja. Na unajua leo tumeweka hii bidii, unisikilize. Leo tumeweka na tunahimiza kwamba wachungaji wawe na kazi zao, si ndio watu wa Mungu? Tunahimiza na mimi nakuhimiza hivyo kwamba wachungaji wawe na kazi zao. Lakini soma vizuri maandiko utaelewa kitu ninasema. Kibiblia mchungaji hakutakiwa kwenda shambani kabisa. Kibiblia mchungaji hakutakiwa kufungua duka. Ngoja nikufikirishe jambo hili, labda unaweza ukanielewa vizuri. Najua hili tumeliimba na wote tunajua kwamba tuwe na kazi zetu, na mimi nasema hivyo kutokana na hali tulio nayo, inakubidi tu, sawa eh? Lakini ngoja nikufikirishe kitu. Serikali inasema hivi, yenyewe haifanyi biashara. Tunaenda sawa? Haifanyi biashara, lakini watu wake ndio wanafanya biashara. Unafikiri kwa nini serikali na yenyewe haingii kufanya biashara? Unafikiri kwa nini? Umewahi kujiuliza swali, kwa nini serikali isiingie kufanya biashara, yenyewe ikusanye kodi tu? Sasa mfumo wa kodi umetoka wapi? Mfumo wa kodi maana yake kuna mtu mwingine azalishe alafu wewe ukusanye kutoka kwake, si ndio? Na mfumo wa kodi umetoka kwenye Biblia. Umetokaje kwenye Biblia? Ukisoma kwenye Torati, ndani ya Torati ndiko kodi ilikotokea. Sio kuambia watu toeni kodi. Hapana. Kipindi cha Musa watu walikuwa wanatoa kodi hekaluni. Ndio maana zamani, sadaka zamani ilikuwa sio tendo la penda, toa unavyopenda. Mungu, Yesu anakuja anabadilisha. Anasema jamani, mimi nampenda mtu anayetoa kwa moyo. Kipindi cha Musa ilikuwa usipotoa unalaniwa. Maana yake kwa lugha rahisi tungeweza kusema usipotoa Mungu anatuma majeshi, mafisi na nini yanakuja kukurarua ili ulipe hicho unachotakiwa kulipa. Na ndio maana zamani fungu la 10 lilikuwa linalipwa, halitolewi. Sasa saa hizi katika Agano Jipya sisi tunatakiwa tutoe fungu la 10, sio kulipa. Sijui unaelewa kitu nasema? Kwa nini? Kwa sababu sisi tunatoa, hatutoi kwa sababu Mungu amekufunga hapo. Anakutaka utoe kwa sababu unampenda Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hakuna utoaji mzuri kama huo, mtu akijifunza hata kutoa fungu la 10 kwa sababu anampenda Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa serikali ikiingia kwenye biashara, Tafsiri yake ni hii. Maana yake kutakuwa na ushindani usio sawa. Sisi unaelewa eh? Kwa sababu serikali yenyewe ndio ina kila kitu. Kwa kutakuwa ushindani hauko sawa. Ndio maana serikali ikaona sisi tutakaa pembeni, nyinyi piganeni huko, lakini cha kwetu mtukatie mtuletee. Ndivyo ilivyokuwa. Mungu akatenga kabila moja la Walawi, akasema ninyi Walawi mtakaa hapa. Haya makabila mengine 11 wakanyagane huko, watakachovuna wawaletee sehemu. Ni kodi. Na ilikuwa nia lazima. Sijui unaelewa kitu ninasema. Angalia walipoacha kutoa fungu la 10, Mungu alifanya nini? Walipigwa. Kwa sababu ilikuwa ni jambo la lazima. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa Mungu hajabadilika, ni yule yule. Ndio maana mimi nimesema hivi, kitendo tu cha kuwa na wito ndani yako. So unajua kwenye ile mito ile tunasema mchungaji, mwalimu, manake na mimi yani wito wangu hauna tofauti na wakwako. Si ndio watu wa Mungu? Ni miito tu yote, si ndio? Lakini tunasema hivi, sisi tuliojifunza, tunasema hivi, wito wangu wa ualimu hauwezi kufanana na wito wa uchungaji. Ndio maana mwalimu nahitaji mchungaji. Haleluya. Na ndio maana sijawahi kutoka kujiendea mimi mwenyewe peke yangu. Ndio maana niko chini ya nani? Na mchungaji amesema hapa askofu, tumepataga shauri nyingi sana na mke wangu. Mtumishi, kwa nini sasa wewe kwa ulipofika hapo, kwa nini tu usijianzishie ukafanya hivi? Unajua sisi tutakupa hiki. Unajua kwa nini usifanye tu usijianzishie hiki? Unajua kwa nini usitoke ukaenda ukafanya hivi? Sema no, sisi tuko chini ya. Mmoja akaniambia akasema utachelewa mtumishi. Yaani utachelewa. Kwanza huko mkwenu Moravi, yani huko michawi mingi, yani mnarogana nyie kwa nyie. Utachelewa kufika. Wewe sasa toka, fanya 1 2 3. Ni ushauri mzuri, ni kwa sababu unaona logic na akikuonyesha na mifano mingine unaona kabisa hata mifano ile inalipa. Sisi tunaelewa kitu tunasema. Lakini kiuhalisia kitendo cha wewe kuitwa na Mungu kama mchungaji, umeheshimiwa na Mungu. Umeheshimiwa na nani? Na Mungu. Sasa kwa nini sasa tuko busy kuambia na wachungaji nao waende wakafungue biashara? Sasa unisikilize, madhara yake yako hapa, yako hivi. Mimi muumini nimefungua duka liko hapa. Sawa eh? Sio unaelewa? Na nahitaji baraka ya mchungaji. Abariki, aweke wakfu kazi yangu, si ndio? Alafu mchungaji na yeye amefungua hapa. Wote tunauza chumvi, anauza chumvi hapa na mimi nauza. Alafu kesho namuita mchungaji, njoo uombee biashara yangu. Fikiri atakavyoombea hii biashara wakati na kwake iko hapa pembeni. Ina maana ataomba, Baba amsaidie, mfanikishe kuliko wote, wakati naye yuko hapa hapa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana mchungaji hakutakiwa kuingia kwenye biashara. Ila kwa sababu ya mfumo sasa tulivyoubadilisha sasa, inambidi sasa mchungaji afanyeje? Aingie sasa naye kwenye biashara. Haleluya. Lakini ninyi ya kazi ambayo mlikuwa mnatakiwa kuifanya, mlikuwa mnatakiwa kufanya kazi ya kutubariki. Kutubariki na tuone matokeo ya zile baraka zenu mnazotubariki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini hapa tumefeli. Na nitakueleza kama wachungaji tumefeli wapi, kama watumishi wa Mungu tumefeli wapi, na kwa nini sasa inatubidi na sisi tuende shambani kwenye majaruba. Sasa kama adhabu inabidi na sisi tuende wapi? Kwa sababu kuna mahali tumefeli, kuna kitu hatujakifanya, hatukifanyi kama inavyotakiwa. Kwa lengo la somo langu nitakuonyesha mambo yote hayo. Wapi tumefeli? Wewe uwekeze wapi sasa? Uongeze nguvu wapi? Nini ufanye? Hata kama ulikuwa unakifanya, ukiongeze nguvu zaidi, ukifanye kwa nguvu zaidi ili uone matokeo katika hicho ambacho unakifanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unanisikia ninachojaribu kusema? Unanisikia ninachojaribu kusema? Nilienda mahali fulani nikawaambia watu nikasema, jamani, mnaonaje mkinunua gari kwa ajili ya mchungaji wenu? Kanambia akasema, sasa mchungaji, mtumishi sikiliza. Hawa wachungaji wetu hawa wanakuja na kuondoka. Unaweza ukamnunulia huyu, alafu ikaja tena barua ya husu, akaondolewa akaja mwingine. Kwa hiyo tuanze tena kununua gari tena. Nikamuuliza mmoja, wewe unaendesha gari ya shilingi ngapi? Akaniambia, sio nyingi sana, naendesha gari ya milioni 33. Nikasema vizuri sana. Nikasema hivi, kwa mfano mimi nikija kwako ninalia. Sasa tuondoke kwa mchungaji. Nikasema mimi ninakuja kwako ninalia, nataka unipe milioni hii moja tu. Yaani mwaka huu nitafutie milioni 1, nataka nikahubiri, na mwaka ujao unitafutie milioni 1, nataka nikahubiri. Utashindwa? Akaniambia, mtumishi, siwezi kushindwa. Mungu amenibariki. Milioni 1 kwa mwaka siwezi kushindwa. Nikasema sasa jamani, mnashindaje kujiorganize watu 5, watu 6, watu 7, watu 10 ndani ya kanisa? Kila mmoja kwa mwaka akatoa milioni hii. Hata kama sio gari ya milioni 50, Hata kama tu ni gari ndogo tu ya kawaida, at least mchungaji awe na hadhi yake. Yule akasema, ise kwa kweli ili naona tunaweza tukalifanya. Ila sasa ninajua nikilipeleka kule kwenye baraza hawataweza kukubali. Nikasema sasa hiyo haina shida, tuamue sisi wenyewe, wewe na mimi na wengine, tukutane pamoja, tukae, tujadili, tununue gari kwa ajili ya mchungaji, la kwake, sio la kanisa, la kwake. Sasa unaona ikitokea pembeni hivyo inawezekana, lakini sio ndani ya kanisa. Likianzia ndani ya kanisa, nataka nikwambie, ndipo utakapojua kwamba kuna watu wameokoka hadi wamepitiliza msalaba. Utajua watu wana hasira za rohoni na za mwilini, ndipo utakapojua hili jambo. Sasa kama hili haliwezekani kwa mchungaji wangu mimi wa Kimoravian, sasa huyu Moravian lazima sasa atoke huku aje na plani B. Haleluya. Maana plani A imeshindikana. Wewe mwenyewe ushirikani kwako unaweza ukawaambia watu, jamani, tumnunulie mchungaji gari la kwenda nalo, akihama hamage nalo. Watakupokea kweli? Sasa hiyo plani A imeshashindikana, si ndio? Sasa lazima tuje na plani B. Ndio hii sasa tunataka tukae naye hapa siku 7. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenisikia mtu wa Mungu nilichojaribu kusema? Sikiliza. Kila mtu, nimalize kwa jioni ya leo. Kila mtu amepewa eneo lake la kumdhihirisha Mungu. Eneo ambalo kwa hilo ndipo posho yake itakapotoka. Katika ulimwengu wa roho tuna vyanzo tofauti tofauti vya posho za utumishi wetu. Kama ulikuwa hujui, tuna vyanzo tofauti tofauti, inategemea eneo uliloitwa. Ndio maana kila mtu ana la kwake. Tunaweza tukawa wachungaji hapa tuko 200. Tuko 200. Kila mmoja hapa ana chanzo chake cha posho yake ya kuishi duniani katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna mwingine usitarajie kabisa kabisa kwamba utafanikiwa kwa kuwekewa sahani. Kuna mwingine hata sahani hiyo watagoma kukuwekea. Watagoma. Naenda mahali mchungaji ananiambia, anasema mtumishi, hata hawaniwekei hata sahani ya fungu la 10 hawaniwekei. Ile sahani ya nani hawaniwekei. Nikamuuliza nini? Akasema kwa sababu ninaitisha semina mara kwa mara. Kwa hiyo wameniambia zile hela zinazotumika kwenye semina ndo wangenigawia hapo mimi. Sasa kwa sababu nazipeleka kwenye semina, sasa ndo nitakula jeuri yangu. Akasema lakini mimi siwezi kuacha. Akasema siwezi kuacha kufanya hili jambo kwa sababu yani nikiacha naona kama vile uchungaji wangu una misi mahali fulani. Sio unaona kitu nasema eh? Yaani yeye ameshajua kwamba mimi pangu ni hapa. Kwamba mimi sina uwezo wa kufundisha, lakini nina uwezo wa kufungua mlango kitu kikafanyika. Nikasema mchungaji, akaniumiza moyo. Nikasema baba, hebu njoo tukae kwenye maombi tumuombe Mungu. Sasa najua kuna kitu Mungu alifanya, sio kwa sababu mimi nilienda niliomba. Sijui unaelewa kitu nasema. Ni kwa sababu tu yule mchungaji mwenyewe alishuka ndani. Kwa sababu kuna wakati mwingine mchungaji akishafika hilo, nimeshakwambia kuwa mchungaji tayari umeinuliwa, si ndio eh? Wito wako sio wa kawaida. Na ukiuchukua kimwili hivyo ukaenda nalo hilo, kuna vitu vingi utakosa. Lakini yule ndugu alishuka, akakubali, akasema hebu tumlilie Mungu atufungulie. Nikasema mchungaji, hebu achana nao, tumuombe Mungu sasa afanye namna nyingine tena ya kukusaidia wewe. Jumapili kuna mtu akaleta ng'ombe, bonge la ng'ombe kanisani la maziwa, sadaka. Sio kwa mchungaji, sadaka. Na si mnafahamu zile sadaka tunazopigaga mnada hivi? Mnajua zamani zile sadaka zilikuwaga zinatolewa anapewaga mchungaji, si unakumbuka? Mnafahamu? Lakini sasa saizi mchungaji wewe kile cha kwako na wewe ujijuage. Sasa lile bonge la ng'ombe lina maziwa makubwa, mtu ameleta. Alafu jamani, bei, kuna mtu mmoja tu from nowhere akasema 500,000 kwa mchungaji. Wakageuka. Tukasikia watu wanasemezana. Mara ya kwanza jamani, mara ya pili jamani. Jamani jamani, mara ya pili jamani, jamani jamani. Basi aende. Yule ng'ombe akaenda. Huyo ng'ombe wa kwanza, ng'ombe wa maziwa mkubwa. Yaani amefika na kuendelea kumkamua. Sio anasubiria, anamkamua. Baada ya muda Baada ya muda kuna Mkristo akaja akamletea Hilux safi. Akamwambia, baba, hii gari tulikuwa tunatumia kwenye mradi wetu, sasa ule mradi umeisha, kwa sababu kuna kitu fulani Mungu hivi na hivi na hivi. Baba, nimeamua nikuletee hii, ni ya kwako, sio ya kanisa, ni ya kwako. Akawa anaendesha Hilux safi. Sasa sikiliza watu walivyokuja pale, wamekasirika. Wamekasirika. Wanatafuta aliyempa hiyo gari nani, tujue aliyempa nani. Walipomjua wakaenda, kwa nini umempa? Kwa nini usilete kanisani ukampa nani? Yule ndugu akavunjika moyo. Alafu sasa ni wale Wakristo wale wakubipu wale, si ndio? Wale ambao tunawavuta kwa kamba kwa kuwabembeleza. Alafu anakutana na maneno ya namna hiyo, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini usifanye hivi? Oh, kwa nini? Alivunjika moyo kuliko kawaida. Tukamtia moyo. Tukasema tiwa moyo, Mungu yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tukasema Mungu yuko pamoja na wewe na ataendelea kukusimamia. Lakini leo ukimwangalia huyo mchungaji ni mtu mkubwa sana. Yuko Moshi pale. Sio kanisa la Moravian, lakini kanisa lingine. Sisemi kanisa gani, lakini ni kanisa lingine. Yuko pale Moshi. Na sio muda mrefu tutakuwa na semina pale kwake. Lakini ninaona alitumia plani B. Plani A ilipofeli, tulitumia plani B ya kumtoa kwenye lile eneo. Sasa ndio hizi plani. Leo nataka niweke msingi. Alafu kesho tutaanza sasa kujenga kwenye hizo plani sasa, kwamba ni nini uwe nacho, ufanye nini, uwekeze wapi ili haya yote. Lakini sio tu kwa ajili yako. Sawa mtu wa Mungu? Lakini sio tu kwa ajili yako. Hizi zitakusaidia wewe kugusa na kusaidia watu wako Mungu aliyokupa chini yako kwa kiwango kisicho cha kawaida. Na ndicho tunachokitamani. Mchungaji awe na uwezo wa kuwasaidia kutatua matatizo, awe na majibu ya maswali ambayo hawa watu wake hawana majibu yake. Yeye awe na majibu. Ukishakuwa na majibu ya maswali magumu walionayo, utakula vyao vyote. Yaani ili mradi tu una wala hutaenda kusema lete, sawa? Hutaenda kusema lete, lakini ili mradi tu ukiwa na majibu ya maswali yao. Mtu ana changamoto, una uwezo wa kumwambia fanya 1 2 3 utoke, ukaweka mkono ukaomba akatoka hapo. Nataka nikwambie utaishi kama mfalme. Utaishi kama mfalme. Hata ule mshahara wa mwisho wa mwezi wasipo, ule hatuiti mshahara, tunaita posho. Ile posho wasipokupa, unaweza hata ukasema hebu hiyo pelekeni kwa yatima. Mimi Mungu ananipa namna nyingine tena ya kuishi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika eneo lilo ambalo ni special ambalo Mungu amekuitia, kwa kadri ambavyo Mungu anajidhihirisha kupitia hilo eneo ambalo Mungu amekupa, ndivyo ambavyo maisha yako yana change. Ndivyo ambavyo maisha yako yanabadilika. Lakini pia ndivyo ambavyo watu wanaanza kukutreat tofauti. Watu wanaanza kukuweka kwenye nafasi unayostahili. Unajua kila mtu angetamani afanyiwe kwa namna fulani, atendewe kwa namna fulani. Sasa unatendewaje? Inategemea thamani yako. Inategemea thamani ulionayo. Na hizi thamani haziji hivi hivi. Hizi thamani haziji tu kwa sababu tumeokoka. Tukishaokoka kuna thamani kubwa tunapewa. Lakini lazima ufanye uwekezaji wewe mwenyewe binafsi kama Mkristo wa kutafuta hiyo thamani ili iwe na matokeo. Watoto wa mjini wanasema kujiongeza. Haleluya. Ili uwe na matokeo makubwa na watu wa kutreat kwa namna ya tofauti. Wanapokukaribisha wakuweke kwenye meza za mbele, kwenye viti vya mbele. Wakupe heshima ambayo kikawaida usingeweza kuwa nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumewahi kwenda mahali fulani kukawa na viongozi wakubwa wa serikali kwenye hilo eneo. Mungu alitupa neema tu hapo. Alafu ilipofika mahali sasa umekaa huko, alafu katolewa njoo huku, njoo huku. Sasa hawakujui. Lakini kuna mtu yuko pale anajua wewe ni nani na anajua Mungu alichokutumia kwenye maisha yake. Hebu njoo ukae. Alafu wanaanza kuuliza, huyu ni nani? Wanyakyusa sasa kianiki yani huyu kwani huyu ni nani? Hivi wewe ni nani? Hivi wewe ni nani? Tumekuona pale mbele. Hivi wewe ni nani? Wewe ni nani? Unasema mtumishi. Aha, mtumishi huko wizara gani? Unaona eh? Sema mimi mtumishi wa Mungu. Mtumishi, kwa hiyo wewe mchungaji. Naambia ndio, mimi mchungaji. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Wewe mchungaji, mchungaji kanisa gani? Naambia no, mimi tu ni mwalimu wa neno la Mungu. Nafundisha tu masemina. Kwa hiyo sasa huyu umejuana naye wapi kwa mfano? Huyu amekujuaje juaje wewe mpaka imekuwa hii? Huyu yani tayari kile kitendo cha kukaa pale tayari watu wote wanaanza kukutreat tofauti. Ukikatisha kwenye kona watakutreat tofauti. Kwa nini wanakutreat tofauti? Thamani yako sio ya kawaida tena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unisikilize, Yesu anatufundisha vizuri sana, lakini sisi tumechukua upande mmoja tu wa fundisho la Yesu. Yesu anafundisha habari ya kujishusha. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Lakini sisi tumechukua upande huo, tumesahau Yesu anatutaka tuutafute ukubwa. Tumesahau. Wanafunzi wake walipokuwa wanabishana nani anatakiwa kuwa mkubwa kati yao akiondoka, yaani wamekaa. Sasa Yesu akiondoka, jamani, sasa nani atakayefuata hapa? Sasa si unajua Yesu si ndio superstar? Sasa anaondoka sasa, wanajua amejisema sema mwenyewe kwamba anaondoka kwa kina Petro sasa. Sasa jamani, nani kati yetu sasa ndo atachukua hiyo nafasi yake? Wenyewe wanafikiri tu ni kuchaguana kwamba tunakuteua. Hawajui kwamba hii ni uwekezaji wa ndani. Ni vile unavyoiongeza thamani yako. Kwa sababu hata Yesu hakufika pale isipokuwa kuna namna alifanyia kazi hiyo thamani alikuwa nayo. Hakufika tu pale kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu, kwa sababu kama ni mwana wa Mungu, mimi na wewe pia ni wana wa Mungu. Yeye ni mzaliwa wetu tu wa kwanza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna namna aliwekeza akawa na thamani kubwa kiasi kwamba walimtreat tofauti. Yesu anawaambiaje? Anasema sasa sikiliza, mnabishana nini? Anasema mtu yoyote akitaka kuwa mkubwa miongoni mwenu, hasemi na kataza kabisa mtu kutafuta ukubwa. Hasemi hivyo Yesu. Anasema hivi, mtu yoyote akitaka kuwa mkubwa miongoni mwenu, jambo la kwanza, si ndio ajifanye mtumwa wa wengine. Manake awe na mindset ya kutumikia. Ndio anautafuta ukubwa hivyo, lakini lengo lake ni kwamba niwe mkubwa ili nitumikie wengine. Yesu hakukataza sisi kuwa wakubwa. Yesu alichokataza anaposema kujishusha, alichokuwa anakataza Yesu ni ile ambayo unataka kuchukua nafasi ya Mungu. Kitu Mungu amefanya unataka kujionyesha kwamba wewe ndo. Hiki ndicho Yesu alichokataa. Lakini ile ya kujidharaulisha ile, mimi sio kitu, yani mimi ndio sisimizi, yani mimi hamna kitu kabisa, yani mimi ndio mjuzi wa kijani. Yesu hakusema hivyo. Wala huu sio mpango wa Mungu iwe hivyo. Sisi ni wa thamani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini thamani yetu inategemea namna wewe mwenyewe kama Mkristo binafsi una muda kiasi gani wa kukaa na Mungu wewe binafsi ili kuiongeza thamani yako. Ni mchungaji, lakini ni mchungaji ambaye umejiongeza thamani yako katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu haya mambo huwa anatuonyeshaga hata katika ulimwengu wa roho. Kuna wakati mwingine huwa tunaotaga hata ndoto. Si umewahi kuota ndoto wakati mwingine umefanya mtihani, alafu matokeo ya mtihani yametoka, umefaulu au uko chini? Si umewahi kutokea? Sisi tunakuwa na tafsiri moja tu kwamba hii ni semester ya pili hii. Sio kweli. Katika ulimwengu wa roho tuna viwango. Katika ulimwengu wa roho, thamani yako kwa kadri inavyozidi kuongezeka katika ulimwengu wa roho, ndivyo inavyoamua pia hata hela iongezeke kiasi gani kwenye maisha yako. Takuonyesha kwenye maandiko ili tuweze kwenda sambamba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana Mungu wakati mwingine anakuonyesha, hebu angalia mwanangu, thamani yako katika ulimwengu wa roho, marks zako zinasomaje? Yaani Mungu nisaidie, nimeona kabisa ule, nimeona mtihani, nimeona Mungu nimepata marks 40, Mungu niko chini ya alama, nisaidie Bwana niinue, nisaidie Bwana. Alafu unafanya huo mtihani unapata A. Amejibu Bwana, amejibu. Mungu anakuambia sio hiyo. Hiyo ulikuwa vizuri na ungefaulu tu. Mimi nilikuwa nakuonyesha kitu kingine zaidi ya hilo. Unatumia nguvu yako kubwa sana kupata A darasani, lakini pia tumia nguvu yako kubwa upate A kiroho. Na kwa sababu A ya kiroho ndio inayoamua maisha yako yatakayokuwaje, sio ya mwilini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Sikiliza, nimalize. Thamani yako ndiyo inayoamua, au thamani ulionao uliojiamua kujiongeza kwenye maisha yako ndio inayoamua kiwango cha Mungu kukutumia. Ndio inayoamua kiwango cha Mungu kukutumia. Kila mtumishi angependa atumiwe na Mungu. Haleluya. Kila mtumishi angependa atumiwe na Mungu. Mimi ninaamini wazi kabisa usingependa kuwa mchungaji tu atakayeenda tu pale madhabahuni, atakayesema Bwana awe nanyi akuangazie nuru zako, alafu amemaliza. Yaani hilo ndilo alilonalo, analolijua, analoliweza yeye. Mimi natamani siwe hivyo. Yaani Mungu akutumie zaidi ya hilo. Sio lile la kusoma na kukalili, akutumie lile la kwako. Sio na kitu tunasema mtu wa Mungu. Sio na mtu wa Mungu anachosema. Liturujia haliwezi kukufanya uwe na maisha mazuri kwa sababu ile ni kazi ya mtu mwingine.
Unanielewa? Si unaelewa liturujia ni ufunuo aliopewa mtu mwingine, si unafahamu? Ukupewa wewe wala sikupewa mimi. Mimi liturujia nimelikuta na wewe umelikuta. Aliyepewa liturujia akaamua kuweka na kwenye maandishi namna ile, mimi sijui historia yake. Yule sasa kama ndio kula maisha, yule ndo anatakiwa kula maisha kwa lile. Wewe huwezi kula maisha kwa liturujia. Huwezi kula kwenye mgongo wa mtu mwingine. Lazima na wewe uwe na liturujia la kwako. Haleluya. Na wewe uwe na cha kwako. Ukiwa na cha kwako ndani, hapo ndipo sasa utakula maisha vizuri. Hiki ndicho ambacho msisitizo wangu mkubwa ambacho natamani tukijue. Mungu kila anachotupa anatupa kama raw material. Kila anachotupa. Akikupa uchungaji anakupa kama raw material. Wewe una kazi ya kushape ule uchungaji, una kazi ya kufanya. Yaani Mungu akikuita sio kwamba ndio kimeisha. Ndio maana tunakutana na watu, Mungu alinionyesha kwamba nitaombea watu, nitafanya 1 2 3, lakini haoni hayo mambo kwenye maisha yako. Mungu hivi vitu anakupa kama raw material. Yaani ni sawa sawa mtu anakupa mua alafu anakuambia nataka sukari. Akikupa mua alafu anataka sukari, maana yake yule mua aliyokupa ni raw material, ni takataka ile, imejaa takataka ndani. Ila ndani yake kuna sukari. Sasa lazima upeleke kwenye process sasa, ukachuje, ukakamue yale maji. Ukishakamua yale maji, uanze kuyafanyia kazi yale maji yake uliyoyapata yale, kama ni kuyaozesha, kama ni kuyafanyeje, ili mwisho wa siku itokee sukari. Ndivyo Mungu anavyofanya. Upako wote unaopewa, unapewa kama raw material. Ukipewa uinjilisti, unapewa kama raw material. Ndani una takataka nyingi nyingi. Wewe una kazi sasa ya kuanza kuchakata. Ndio unatakiwa sasa ujue nifanye nini sasa ili niwe mwinjilisti mzuri, niwe mchungaji bora yule Mungu anayetaka niwe. Na ndio maana ametupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake sasa ni kutuelekeza. Sasa sikiliza. Ili uweze kuwa mchungaji mzuri, hebu pita hatua hii. Uwe mwalimu mzuri, hebu fanya hivi, hebu fanya hivi, hebu fanya hivi. Mimi sikuanza kufundisha tu kwa sababu nilisikia wito unaniambia sasa wewe ni mwalimu. Imenilazimu usiku na mchana kusoma. Imenilazimu wakati mwingine kuomba, kujifunza. Kwa sababu ninajua siwezi kuwa vizuri tu kwa sababu Mungu aliniambia wewe ni mwalimu. Sisi unaelewa kitu najaribu kusema? Kwa lazima uongeze thamani, lazima ufanye. Sasa unapofanyia kazi kile ambacho Mungu amekupa, ndio unajiongeza thamani yako sasa. Ndio unaongeza thamani yako hiyo. Mwisho wa siku hakuna mtu atakaye kuneglect, hakuna mtu atakaye kukataa. Atakukataa mtu mmoja, watakuja watu 1000 kukutetea. Kwa sababu thamani yako ni kubwa. Hujawahi kuona mchungaji anafanyiwa fitina na Mkristo mmoja na kabisa anaondolewa, alafu kanisa zima linasimama linasema hatutaki abaki. Kama mnataka kimuondoa mchungaji na sisi tunamfuata huko huko anakoenda. Umewahi kuona hiyo kitu? Maana yule mchungaji ana thamani kubwa kwa hao watu. Kuna kitu amekifanya ambacho kiko ndani ya mioyo yao. Lakini kuna mwingine wakisikia tu tetesi anaondoka wanaanza kushangilia. Woo, anaondoka! Yaani hapa raha anaondoka bwana. Sasa unajiuliza nini kinachowafanya wafanye hivyo? Kuna namna ambavyo unaweza ukajipa thamani kiasi kwamba hata watu wakikuchukia namna gani, I say, kuna maelfu ya watu watakulilia na watasimama kwa ajili yako. Hutapigana, watapigana wao kwa ajili yako. Hatupiganiwi na watu, lakini Mungu anaweza akatumia watu wapigane kwa ajili yako. Kwa nini? Thamani yako sio ya kawaida. Kwa hiyo, kwa jioni ya leo, ushauri wangu ni huu. Tuna wachungaji wengi, wewe sio wa kwanza. Changamoto ninayotaka uondoke nayo ni hii. Wewe ni mchungaji wa aina gani? Ni hivi, ushirika kama utapelekwa kwenye ushirika, kuna wachungaji wengi wamepelekwa kwenye ushirika, wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza. Swali la kujiuliza, mimi ninaenda pale, mchungaji wa namna gani?
Wameshapita wengi. Wengine wana historia kubwa, wana elimu kubwa kuliko wewe, wana majina makubwa kuliko wewe. Wamepita hapo kwenye huo ushirika, wamepita hapo kwenye hiyo ofisi. Mimi ni mchungaji wa aina gani ninaenda pale? Na kuomba mtu wa Mungu na kuombea mtu wa Mungu, usiendeende kichwa kichwa, usiendeende tu ovyo ovyo. Hakikisha unaenda na thamani yako. Thamani yako ndio itakayokutambulisha. Thamani yako ndio itakayokupa nafasi kwa hao unaoongoza. Hakuna teso gumu kuwa kwa waumini ambao hawakutaki. Hakuna teso gumu kama hilo. Hakuna teso gumu kama hilo. Wakukataage kwa sababu tu ni mpango wa Mungu. Mungu kuna kitu anataka kufanya, si ndio? Lakini sio tu kwa sababu ndio hivyo. Kuna makanisa ukienda ni kawaida yao, yani ni kawaida yao kufukuzaga wachungaji, ni kawaida yao. Usiseme mimi ni mwana maombi sana kuliko yule mchungaji waliyemfukuza. Usiseme mimi nina upako sana kuliko yule, mimi kwa kweli nina Mungu. Hata yeye alikuwa na Mungu. Thamani yako ndio itakayokupa kusimama na kuingia popote unapotaka kuingia, popote unapotakiwa kwenda. Lakini pia ninachotamani sana, kila mtu aishi kwenye maono yake. Unisikilize, unisikilize. Kuna mtu mwingine yuko hapa, Mungu ndani yako ameweka upako wa kutumika vijijini. Sasa wachungaji wasingependa kwenda vijijini kwa sababu tuna historia ya wengi walioenda vijijini, maisha magumu. Kwa kila mtu angependa aende wapi? Mjini. Lakini mwingine wito wako ni kuwepo huko wapi? Kijijini. Na ukienda kwa maarifa haya ukipata, ukienda na hayo maarifa, mimi nataka nikwambie watashangaa na watatamani. Kuna wengine wataanza kutamani kuja kijijini kwa sababu wanaona Mungu alichofanya na wewe. Wanaona maisha yako Mungu alivyoyafanya. Kuna mwingine wito wako wewe Mungu alivyoweka, haya mambo watu wa Mungu yapo. Yapo. Kuna mwingine wito wako uliopewa na Mungu umeitwa utumike mjini kabisa. Wako watu wa namna hiyo. Sasa kanisa linapopanga lenyewe haliji rohoni kuangalia huyu ni wa mjini au ni wa wapi. Wenyewe wanaweza wakapanga tu, na sio kwamba wanakosea. Mko wengi, si mnaelewa kitu nasema eh? Kwa hiyo watakachoangalia ni uhitaji walionao, watapanga pale, watapanga pale. Sawa, kuna wakati wanaweza wakasikiliza rohoni wakupeleka unapotakiwa. Lakini mimi nimeona wengi sana wamepelekwa maeneo ambayo sio ya kwao. Yuko mjini, alitakiwa kuwa kijijini. Anateseka hapo mjini. Ingawa yuko mjini. Wako watu wanatamani, wanasema, ningehamia mjini hata mwezi mmoja tu. Yeye anasema hata wiki tu, yani ningehamishwa hapa wiki isiishe, ningemshukuru Mungu. Kwa sababu moto unamwakia, sio eneo lake. Kuna mwingine yeye eneo lake ni mjini, lakini yuko wapi? Cheki maisha yanavyokuwa magumu. Haya ndiyo maisha ya wachungaji wangu mimi wa Kimoravian, wengi niliowaona. Na kwa sababu ninasema ule ukweli, si unajua kuna wakati mwingine mnashirikiana na watumishi mbalimbali eh? Mtumishi anaweza kukwambia naomba uniombee mtumishi hili jambo, mnaomba, mnakaa kwenye maombi, mnaomba kwa ajili ya mchungaji, Mungu msaidie, alafu Mungu anakuonyesha. Ninasema kitu ambacho Mungu amewahi kutuonyesha. Alafu Mungu anakuonyesha huyu mchungaji hakutakiwa kuwa hapa, huyu alitakiwa kuwa kijijini, sio hapa. Na nimeandaa baraka yake iko kule, iko neema kubwa ya kumfanya awe tajiri kule, nimeweka, lakini yeye hajaona hiyo. Na anaomba usiku na mchana, Mungu nisiondolewe hapa, lakini hajui. Sasa unaendaje kumwambia kwamba baba wewe sio hapa, ni wa? Unamwambiaje? Na mimi nasema tu Mungu, fanya vile unavyoona wewe, msaidie tu mtumishi wako. Sasa baada ya muda unasikia barua amepelekwa kijijini, cheki anavolia sasa. Yaani nimeonewa. Yaani nimeonewa, yani mimi sikustahili kabisa, nimekuja huku. Sasa kama ameenda kule alafu ameona ameonewa, yani hata Mungu akimfunulia hizo hazina zilizofichwa kule hawezi kuziona. Kwa sababu hajakubali, moyo wake haujafunguka. Ndio maana nimekwambia mtu wa Mungu, wewe relax. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wewe relax, unaenda kijijini sana, kuna waumini wawili, unaenda mjini sana, unaenda makao makuu, unaenda wapi? Wewe relax. Tutaenda na plani B na utaona Mungu atakavyokutoa. Utaona Mungu atakavyofanya kwenye maisha yako. Naomba usimame.
Wangapi wamenielewa kwa sehemu? Nashukuru sana. Siku ya kwanza ni ngumu. Natamani ujenge na hiki, useme na hiki, umvute huyu mtu ili umweke sawa, ni ngumu. Lakini kama umenielewa, namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Naomba niombe. Baba, katika jina lako takatifu, ninakushukuru, ninasema asante. Asante kwa neema na wema ambao Mungu umekuwa nao katika